Tabora, karibu Toronto.
Anwani za makazi ni nini? Anwani za makazi ni utaratibu ambao humfanya mwenye anwani aweze kujitambulisha kwa namba ya nyumba, barabara au mtaa anaoishi na kwa kutumia postcode. Postcode ni namba ya kiposta inayotambulisha eneo. Je, upi ni utaratibu wa uwekaji wa anwani za makazi, namba za nyumba, majina ya mitaa na barabara? Ili kutoa jina la barabara au mtaa, yafuatayo yazingatiwe.
Toronto Online TV inazidi kuchanja mbuga katika kukuletea habari zinazohusu operesheni ya makazi na postcodes. Na leo tupo katikati ya makutano ya barabara ya Uhuru na hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Hakika lipo jambo limefanywa na watendaji wa mkoa, maana kila barabara tunafanikiwa kupita zoezi linakwenda vizuri kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini maoni ya wananchi kuhusiana na maboresho ya zoezi hili hayapaswi kupuuzwa, kama Mashaka Ngayalina anavyoeleza.
Ila hapa nimeona kidogo serikali inaishauri kidogo kwenye haya mabango. Mfano bango hili limeandikwa kaza hili. Kaza hili ni hapa tumesimama, inatakiwa kaza hili tuonyeshe mshale kidogo ambao umeonyesha kaza hili ni huku. Hata kama mkono unaonyesha ni huku. Unaona? Uwezo ukasema mzee Kipanya ukaonyesha huku, a kaza hili unaonyesha mkono. Unaona? Ndio maana serikali naishukuru sana kwa hiki walichotuletea.
Mtaa utashirikisha wadau wote wa eneo husika, hususan wakazi wa eneo hilo. Utaratibu utaanzia katika ngazi ya mtaa, kitongoji na kuendelea katika ngazi ya kijiji na kata. Halmashauri ndiyo chombo cha mwisho chenye wajibu wa kuidhinisha orodha ya majina ya barabara au mitaa itakayotumika katika maeneo husika. Uamuzi huo unatolewa kupitia baraza la madiwani. Halmashauri zinaweza kupanga kuipa mitaa au barabara nambari badala ya majina. Kwa mfano, barabara ya kwanza, barabara ya pili na kadhalika. Majina ya mtaa yatawekwa mwanzo na mwisho wa mtaa. Majina ya mitaa au barabara ndani ya halmashauri moja hayapaswi kujirudia. Barabara au mitaa yenye majina yanayofanana lakini ina hadhi tofauti katika halmashauri moja inapaswa kuchukuliwa kuwa ni majina yaliyojirudia. Kwa mfano, barabara ya Sam Nujoma na mtaa wa Sam Nujoma yafaa iepukwe ili kuondoa usumbufu.
Tukiwa bado tunavinjari katika mji wa Shinyanga, nakutana na Rose Ndodoki, mkazi wa Ngokolo, manispaa ya Shinyanga, ambapo kwa muda mrefu sasa amekuwa akifanya biashara ya kuchoma mahindi mabichi katika makutano ya barabara ya Benjamin Mkapa na hospitali ya mkoa.
Naelewa kama kitambulisho cha mahali husika. Kwa mfano, mtu ametoka Kigoma na anaulizia hospitali ya mkoa, anaweza kufika kwa urahisi. Inamsaidia mtu anapotoka mahali sehemu nyingine na kufika sehemu nyingine. Serikali imefanya vizuri. Imefanya vizuri kuweka hivyo vibao, imerahisisha kutambulika kila mahala kwamba hii ni sehemu gani. Yaani wasiharibu hiyo miundombinu. Wasiharibu, maana watakuwa wanaipa hasara serikali.
Katika uwekaji wa namba kwenye nyumba, majina ya mitaa na barabara, vitumike vibao vyenye maandishi yasiyofutika kwa urahisi. Nambari za nyumba zinapaswa zionekane kwa uwazi kutoka pande zote za barabara. Anwani za nyumba zilizotenganishwa zitagawiwa kwa mfuatano wa nambari witiri katika upande wa kushoto na nambari shufwa katika upande wa kulia wa barabara au mtaa. Namba ya nyumba iwekwe eneo la wazi lisilokuwa na kizuizi chochote cha uonekanaji wake. Iwekwe juu au karibu na mwimo wa mlango wa mbele ya nyumba. Mabadiliko yoyote yanaweza kufanywa iwapo mmiliki ataomba kutumia nambari kubwa zaidi.
Kongole kwa watendaji wote wa mkoa wa Shinyanga kwa hatua hii mliofikia. Ni wazi kuwa Mafanikio haya ni ya kupongezwa na kuigwa. Shime shime kwa wananzengo wenzangu wa mkoa wa Shinyanga. Tuitunze miundombinu, kwani serikali inafanya hayo yote kwa faida yetu. Daima jivunie kuwa Mtanzania mzalendo, ukiamini kuwa kitunze kidumu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.